Habari hii ni Dar24 Magazeti asubuhi leo, upo nami Nuru Mbilinyi ambaye nitakusomea vichwa vya habari vilivyopewa uzito katika magazeti ya leo. Na leo ni April 30, tukielekea mwisho wa mwezi huu mwaka 2018. Na moja kwa moja nikianza na gazeti la Mwananchi, habari zilizopewa uzito zinasema maiti 1,200 zilivyokosa ndugu wa kuzizika Dar es Salaam. Na ni habari inayopatikana katika ukurasa wa pili na ukurasa wa tatu. Askofu wa KKKT aomba radhi kwa kutosoma waraka, nayo ni habari inayopatikana katika ukurasa wa tano. Magufuli atetea serikali kukopa, nayo ni habari katika ukurasa wa nne. Wabunge waivaa wizara ya operation uvuvi haramu, nayo ni habari katika ukurasa wa nne. Na katika gazeti la Nipashe ya Mwanga Jamii, habari zilizopewa uzito zinasema Lissu kutua Dar, nayo ni habari katika ukurasa wa tatu. Hoja 10 mtihani kwa Ndalichako bungeni. Imo ya Mkapa inayoungwa mkono na JK, nayo ni habari katika ukurasa wa pili. Vifo mikononi mwa polisi balaa, Waziri Mwigulu nayazungumza hayo katika ukurasa wa pili. Fursa ajira vijana meli, nayo ni habari katika ukurasa wa tatu. Na upande wa gazeti la Mtanzania Fikra Kinifu, habari zilizopewa uzito zinasema Askofu KKKT ajinusuru mtego kwa kutengwa, aomba radhi baraza la maaskofu kwa kutosoma waraka wa Pasaka, nayo ni habari katika ukurasa wa 4. JPM tunalipa deni la bilioni 650 kila mwezi, nayo ni habari katika ukurasa wa 4. Na upande wa gazeti la Uhuru ukweli daima, habari zilizopewa uzito zinasema JPM ahidi kugeuza Iringa kuwa mkoa wa kiutalii, nao ni habari katika ukurasa wa 6. Madiwani wa Monduli waitosa Chadema wajiunga na CCM, nao ni habari katika ukurasa wa 6. Polisi azungumza asema ole wao wanaofanya uhalifu mipakani, nao ni habari katika ukurasa wa 6. Jafo akata mzizi wa fitna Mbulu, nao ni habari katika ukurasa wa 3. Na upande wa gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, habari zilizopewa uzito zinasema Australia wafanya utalii wa kihistoria, nao ni habari katika ukurasa wa 2. Umi asisitiza wanaume kupima tezi dume, nao ni habari katika ukurasa wa 3. Yanga yaisafishia njia Simba, nao ni habari katika ukurasa wa 32. Kuumwa na nyuki huimarisha afya, nao ni habari katika ukurasa wa 2. Tanzania Daima, sauti ya watu, Jumatatu ya leo, habari zilizopewa uzito zinasema familia ya Heche yagoma kumzika ndugu yao, nao ni habari katika ukurasa wa 4. Askofu aomba radhi kuusaliti waraka, nayo ni habari katika ukurasa wa 5. Walimu 168 wasotea malipo ya uhamisho, habari kamili ni katika ukurasa wa 4. Chadema ibana serikali Dodoma kuwa jiji, nayo ni habari katika ukurasa wa 3. Mpenzi mtazamaji wa Dar24 Magazeti, na huo ndio mwisho wa Dar24 Magazeti, na ulikuwa nami Nuru Mbilinyi. Basi nikusihi endelea kuwa nasi kupitia Dar24.com. Usiache kusubscribe YouTube channel yetu ili kupata habari kiundani zaidi na kuendelea kufuatilia vipindi vyetu ambavyo tunavirusha kila siku. Na hii ni Dar24, taarifa bila mipaka.